Balozi Polepole amesema mambo kadha wa kadha ambayo ni muhimu sana tuyafanyie kazi. Amesema hivi, nikupe tafasiri yake. Amesema kwamba mifumo ya tume ya uchaguzi na mifumo ya NIDA na mifumo ya Chama cha Mapinduzi imeungana. Amesema hivyo. Ukweli kwamba imeungana hilo halibishiwi. Tunajua wote kwamba mifumo hiyo imeungana, na bungeni kulikuwa na kupiga kelele kuunganisha mifumo. Kuungana kwa mifumo hatubishani kwamba haijaungana, no. Ni kwamba mifumo hiyo baada ya kuungana inatumiwa kwa ajili ya kukishindisha Chama cha Mapinduzi. Na hiyo ndiyo hoja ya Polepole. Polepole alisema hii jeuli ya Chama cha Mapinduzi kutokusikiliza watu hata kama wakiwa wengi, kwa maana ya 3.9 watu milioni 3,800,000 huwasikii kabisa. Kanisa Katoliki na viongozi wao kupigwa, kuumizwa huwasikii kabisa. Kanisa Katoliki wameingia kwenye maombi, wamemaliza juzi tu siku mbili zilizopita, maombi ya novena masaa 24, hawajala, hawajanywa, huwasikii kabisa kwamba mtu anajali mambo yao. Hii inatokana nini? Inatokana na notion au mawazo ambayo mwenezi wetu Polepole na balozi wetu ameyasema kwamba inawezekana kuna njia nyingine isiyo haki ya kukifanya Chama cha Mapinduzi kiingie madarakani bila kupitia wananchi. Hii hali ni hatari sana kwa nchi. Hatari yake kwamba hatimaye wananchi wanakata tamaa, kwa sababu wananchi wanataka watumie njia sahihi kupata madaraka na kudai haki zao. Kama njia sahihi zimekandamizwa, wananchi watajikuta wamejaribiwa kupata njia isiyo sahihi na itakuwa na madhara kwa nchi yetu ya Tanzania. Nataka kuviomba vyombo vya dola, na ndio maana nilisema sasa, watu wengi mnaanza kunielewa sasa kwa nini nilizungumza nikasema ni muhimu sana vyombo vyetu vya dola viwe na nusu kujitegemea. Kwa mfano, jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, jeshi la uhamiaji, jeshi la uokoaji na zimamoto, jeshi la usalama wa taifa na ogani zingine zote. Nilisema tangu mwanzo kwamba kwa mfano hoja hii ya Polepole ameisema sasa. Tume ya uchaguzi wana uwezo wa kupul majina, kuvuta majina kutokea NIDA, wakawachukua watu ambao wanahisi wanaweza kuwa wapiga kura, wakawasambaza kwenye vituo, na hatimaye hawa wakawa kura za nyongeza za Chama cha Mapinduzi. Ndivyo alivyosema Polepole kwa implication.